Tajirika kupitia biashara ya duka. Dondoo za kupata faida kubwa na kutajirika kupitia biashara ya duka. Mwezi mzuri wa kufungua biashara ya duka ni mwezi Septemba. Fungua duka lako la bidhaa za chakula na nyumbani, kwani mwezi huu bei nyingi zinakuwa katika hali ambayo ni nzuri kabisa. Na mwezi Oktoba nunua mzigo mkubwa sana, kwani bidhaa nyingi za muhimu kama maharage, mchele, ngano, sembe, mafuta zinakuwa zimeshuka, na hiyo inaweza kwenda hadi mwezi Novemba na Disemba mwanzoni. Kuanzia Januari bei ya vitu vinapanda sana na kunakuwa na uhaba mkubwa sana wa bidhaa, na hii inaweza kwenda hadi kwenye mwezi wa April. Ukiuza na hizi bidhaa katika miezi ambayo kunakuwa na uhaba mkubwa, unakuwa unajipatia faida kubwa. Bidhaa zinaanza kupua bei na uhaba unaanza kuisha sokoni mwezi April mwishoni hadi mwezi Agosti katikati. Ni hatari ukifungua biashara ya duka kuanzia Januari hadi Juni, maana bidhaa zinapo nunuliwa kwa muda huu unaweza ukajikuta baadaye unauza kwa bei kubwa wakati sokoni bei inakuwa iko chini. Nunua mzigo mkubwa sana kuanzia Oktoba hadi Novemba mwishoni ili uje kuuza bei che hapo baadaye. Epuka kukopesha ovyo, maana utagombana na watu kwa hilo. Zingatia kutoa huduma bora kwa wateja na epuka kujenga ukaribu na urafiki uliopindukia na wateja ili usijenge mazingira ya kuwakopesha na kuwa na watu wanaokaa katika biashara yako kupoteza muda na si kufanya manunuzi ni kitu ambacho inabidi ukiepuke. Video yangu kama imekubariki basi share na mwingine, na kama una swali, una maoni, niandikie hapo chini kwenye comment nami nitaweza kusoma. Na kama kuna kitu ambacho cha kushauriana basi tunaweza tukashauriana. Na vile vile hakikisha kwamba wewe ambaye ni mfanyabiashara wa duka au mfanyabiashara ambao unataka kuanza biashara ya duka, basi ukifuatilia haya yote ambayo nimesema utakuja kufanikiwa. Na wewe ambaye umefuatilia haya na ukaona matokeo yake, basi pia usiache kucomment hapo chini ili tuweze kupata ushuhuda zaidi. Hadi hapo ni mimi hapa mwezeshaji wako MCFR, pamoja sana.